Serikali imesema inatarajia kuwajengea uwezo waraibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu kwa kuwapatia mafunzo ya kukuza ujuzi kupitia vyuo vya ufundi katika fani mbalimbali ili kujiajiri na kuendelea kufanya shughuli za kiuchumi, kuinua kipato chao na kuchangia pato la taifa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia masuala ya sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana wakati akiwasilisha taarifa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021-2022 na makadirio ya bajeti ya kudhibiti ukimwi Tanzania TACAIDS katika kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi na dawa za kulevya katika ukumbi wa Bunge jijini Dodoma aliyokutana kujadili na kupitisha bajeti ya taasisi hizo.
Kupitia programu ya kukuza ujuzi, serikali imepanga kuwajengea uwezo waraibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu kupitia kliniki za methadone kwa kuwapatia mafunzo ya kukuza ujuzi kupitia vyuo vya ufundi katika fani mbalimbali. Kupitia programu hii, wanufaika wa mafunzo hayo watapatiwa zana za kufanyia kazi, yani toolkit. Vile vile, katika mwaka wa fedha 2021/2022, serikali imeanzisha kliniki moja kubwa ya methadone katika mkoa wa Arusha na ndogo 4 katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya jumla ya kliniki zilizopo kuwa 15 ambazo zinatoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya nchini. Pia hadi sasa serikali imeanzisha ofisi 3 za mamlaka katika mikoa ya Dodoma, Mtwara na Mwanza. Serikali na pale Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yenu mlipata fursa kutembelea. Serikali inaendelea kufanya uragbishi wa makundi mbalimbali ya kijamii kama vile viongozi wa kijamii, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, wanafunzi wa shule, vyuo pamoja na jamii kwa ujumla ili kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Aidha, serikali imezitambua na kuzijengea uwezo asasi za kiraia 77 kwenye mikoa 18 nchini. Asasi hizi zinafanya kazi ya kuwafuatilia waraibu na kuwaunganisha na vituo vya tiba. Serikali imeongeza bajeti ya fedha za ndani za maendeleo kwa ajili ya afua za ukimwi kutoka shilingi bilioni 1 kwa mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 1,880,000 mwaka 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 88. Vyanzo vingine vya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua za ukimwi ni michango ya wadau, harambee na matembezi ya hisani, ambapo kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Februari 2022 jumla ya lishe imetolewa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wa VVU katika konga 180 kupitia Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi. Elimu hiyo imetolewa kwa kuzingatia makundi matano ya vyakula ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha wakulima mazao yanayoweza kuwapatia chakula bora. Aidha, konga hizo hufuatilia ufuasi wa dawa na matumizi ya lishe. Upimaji wa VVU na tohara ya hiari ya kitabibu kwa wanaume. Hii nayo ilikuwa ni hoja kwamba serikali ishirikiane na asasi zisizo za kiserikali, Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi pamoja na wadau mbalimbali wanaojihusisha na mapambano ya VVU kuendelea kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kampeni za upimaji VVU na tohara kwa wanaume zinaendelea kufanyika ili kupunguza maambukizi mapya. Kampeni hizo ziwashirikishe viongozi wa ngazi za juu, yani public figures, kama mawaziri, wabunge na viongozi wa dini. Serikali inashirikiana na asasi zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali katika upimaji na tohara kwa wanaume kupitia mkakati wa taifa wa kudhibiti ukimwi wa mwaka 2018-19 hadi 2022-23. Wadau hao ni pamoja na taasisi za dini ikiwemo Christian Council of Tanzania, yani CCT, Tanzania Episcopal Conference, TEC, BAKWATA, Council of Pentecostal Churches of Tanzania, CPCT na Seventh Day Adventist SDA, ambazo zinatoa mchango mkubwa katika kufanikisha upimaji wa VVU na tohara. Aidha, maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani yamekuwa yakifanyika Disemba mosi kila mwaka na kushirikisha viongozi wa ngazi ya taifa, mkoa na wilaya ili kutoa hamasa kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya mapambano ya ukimwi ikiwemo umuhimu wa upimaji wa VVU na tohara kwa wanaume.
Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza kampeni ya Furaha Yangu inayolenga kuhamasisha upimaji wa VVU kwa wanaume. Kupitia kampeni hii, viongozi wa serikali na wadau wa masuala ya ukimwi wamekuwa wakihimiza wanaume kupima na kutumia huduma za afya. Kampeni hiyo imesaidia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaopima VVU kutoka asilimia 61 mwaka 2016 hadi asilimia 81 mwaka 2020. Lengo ni kufikia asilimia 95 ifikapo mwaka 2023, ambapo uwiano huo unaakisi upimaji wa VVU kwa wanaume katika kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti inayoombwa kwa fungu 91 na 92 ni jumla ya shilingi bilioni 26 milioni 955 laki 925. Kati ya fedha hizi bilioni 14 milioni 953 laki 719 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 12 milioni 2 laki 206 ni miradi ya maendeleo kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali namba 7.